Amina. Ya. Mfano mwingine, kijana aliyejirusha mtoni baada ya kugundua kwamba mchumba wake ameshaolewa na ana watoto wawili. Ulipata hapa Mwanza tu hapa. Hapa Mwanza tu. Alijirusha mtoni. Huyu kijana yeye ameoa, alikuwa ameoa, alikuwa ni mchumba ya kusomesha hivi. Akaja masomoni hapa nani chuo. Kijana yuko kula anahudumia tu ada kila kitu nini na nini, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kijana akasema bana, nije angalau nione mchumba wangu anapofanyeje, anaposoma, anapopiga kitabu. Mchumba wangu anapiga kitabu. Lo. Peter, mchumba wangu anapiga kitabu bwana, nimempeleka shule mimi. Sitaki kuwa mjinga mjinga, nimempeleka shule mimi. Sawa, haina shida. Amefika Mwanza hapa. Kilichokuja kutokea kupeleleza kufanyaje? Kumbe yule binti alishagaolewa na ana mtoto. Sasa wakati mwingine akimpigia anamwambia, samahani, tuko kwenye nani, tuko kwenye group discussion baadaye. Hii niko darasani. Rusha rusha zikawa ni rusha rusha. Kuja kufuatilia akakuta ameshaolewa na ana watoto. Kwa hiyo yule binti, huyo binti alikuwa, hebu fikia huo moyo huyu binti. Ameolewa na bado yule kijana akituma ada na si unaelewa? Yeah. Yule kijana maamuzi aliyoyachukua ni hayatofauti na yule kama Michael alivyotuambia. Aliona sasa kama ni hivi bora nife. Sasa kwa nini ufe kwa sababu ya mapenzi?